Bifu la wasanii Rayvanny na Harmonize limeingia pabaya baada ya Rayvanny kuchafua hali ya hewa kabisa mitandaoni, ikiwa ni kuhusu zile tetesi za kwamba Harmonize alikuwa anamtaka kimapenzi mtoto wa Kajala ambaye alikuwa ni mpenzi wa Harmonize. Kiufupi, tetesi ni kuwa Harmonize alikuwa anataka mama na mwanaye, yaani alidhamiria kula kuku na kifaranga wake pamoja, jambo ambalo lilimfanya Kajala kushtuka na kumfukuza Harmonize nyumbani kwake. Basi kama utakumbuka, siku ya wapendanao, yani Valentine's Day, kulikuwa na purukushani baada ya Rayvanny kumposti Paula mtoto wa Kajala na kumwandikia maneno ya kimapenzi pamoja na kuposti video wakiwa katika pozi la kimapenzi na mtoto huyo, kitu ambacho kilitibua skendo kubwa hadi kufikia kupelekana polisi. Halafu mwishowe msanii Rayvanny akamwomba msamaha Kajala hadharani. Basi wakati huo penzi la Kajala na Harmonize ndo lilikuwa limepamba moto. Harmonize akacheza kama baba, akawa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba suala la msanii Rayvanny kumdhalilisha mtoto wa Kajala limeshughulikiwa, ila sasa mambo yamemgeukia yeye mwenyewe. Rayvanny amemtibua Harmonize. Kuna ule msemo unasema kwamba mkuki kwa nguruwe mtamu, ila kwa binadamu mchungu. Harmonize amechafuliwa jina balaa. Screenshots za messages ambazo Harmonize alimtumia mtoto wa Kajala zimevujishwa na Rayvanny. Ni mbaya mno na ni za kumdhalilisha sana huyo Harmonize pamoja pia na huyo huyo mtoto wa Kajala. Basi hili ndo donge ambalo wambea wamepewa na ni jambo la kustaajabisha kweli kama Harmonize alifanya hivyo ama kama hizo screenshots zina ukweli. Manake utajua utakumbuka kwamba Harmonize yuko pande pinzani na Rayvanny na wamepishana mambo ya kimuziki na hatujui kama ni competition au vipi, na mambo ni mengi siku hizi, watu hutengeneza hadi screenshots, ila tunatarajia Harmonize kutoa taarifa kuhusu jambo hilo, kwani kitu kama hichi kinaweza kumharibia kabisa jina. Basi kupitia mtandao wa Insta, msanii Rayvanny amemwandikia Harmonize maneno yafuatayo ambayo nitamnukuu. Anasema kwamba dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi uliyo nayo katika jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulio nao, yaani kila nikikuwaza sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia viongozi mbalimbali juu ya swala langu, mimi sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza wapi ujasiri wapi anasema kwamba sasa nawaza utapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako, na ni kampuni gani inakubali fedheha kama hii? Na je, watakuonaje kwa kitendo hichi ulichokifanya kinachowadhalilisha wanawake hasa kina mama? Hivi hukumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kutambulisha familia yake, yaani ukatembee na mwanaye wa damu, yaani mwanaye wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu huu, anakuona ni baba wa namna gani wewe unayetaka mama na mtoto? Rayvanny anamwambia Harmonize, ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi na wewe pia ujiheshimu. Hayo ni maneno ya msanii Rayvanny kuelekewa kwa upande wa Harmonize, na hii ni baada ya skandali hiyo ya Harmonize kumtaka kutembea na mtoto wa mpenzi wake ambaye ni Paula.
Na baada ya kuposti maneno hayo, Rayvanny hakuishia hapo. Rayvanny amerudi tena na madonge, ameposti screenshots. Screenshot hizi kweli kwa kweli ni mbaya. Anasema kwamba kuna baadhi ya na maneno anasema kwamba maneno haya, screenshot hizi ni za kumtaka mtoto yule kimapenzi, na kwa kweli sio mzuri. Wewe jisomee mwenyewe. Nimekuwekea hapo kwa screen, nataka wewe mwenyewe ujisomee, maanake mambo mengine ni bora kujisomea kunyamaza kuliko kutamkwa. Na ni aibu kinachoendelea kati ya hawa, ni aibu mno, na tunamwomba Harmonize alainishe jambo hili. Kama kuna ukweli ama kuna uongo, basi atamke, atoe neno.